Yes, bwana, ni kwa mara nyingine tena tunazungumza na miongoni mwa mashehe ambao mara nyingi jambo linapokuwa limepinda wenyewe wananyoosha. Tunafahamu vile ambavyo amekuwa akihudumu kila siku kwenye masuala mazima ya ukweli na uhakika. Moja kati ya mashehe wanaopatikana maeneo ya Mbagala kwa Mkolea anaitwa Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadir, na siku ya leo Nyundo TV sambamba na Hatua TV tumemtembelea panapo moja ya ofisi zake ambazo zinapatikana maeneo haya ya Kongowe. Kinachofanyika hapa ni uuzaji wa dawa kama unavyoona. Dawa zote za matatizo yote ya Kiswahili na yale hata ambayo sio ya Kiswahili inapatikana hapa. Kama ni miongoni mwa watu ambao wanakumbwa na matatizo hayo, unaweza ukamtafuta Sheikh Sharifu Firdaus Al-Kadir. Ukishindwa sana, unaweza kutafuta taasisi ni moja kati ya vijana wake, bwana, na shida ya Sheikh Sharifu, wapi naweza nikampata ama vipi naweza nikampata, tunakugea namba yake. Kipi ambacho kimetufanya tufike hapa ni kuhusiana na kauli ambayo imezua taharuki mtandaoni. Moja kati ya kauli ambazo zimezungumzwa na Sheikh Shafi. Kauli ambayo alikuwa amezungumza siku kadhaa nyuma, alisema kwamba mtu yeyote ama Muislamu, tuseme Muislamu Muislamu kupanda daladala ni haramu. Moja kati ya kauli ambayo kila mtu aliipokea kidesign yake. Wapo watu ambao walisema kwamba Sheikh Shafi ni muongo, kupanda daladala si haramu. Msafara na mamba wakenge wakose. Wengine wakasema yupo sahihi. Sababu ya msingi ambayo imemfanya yeye aseme hivyo ni kwamba kwenye daladala kuna mambo mengi, kuna masuala ya kushikana, kuna masuala ya kugusana, kuna dunga dunga. Ndio sababu za msingi ambazo zimemfanya Sheikh Shafi aseme kwamba kupanda daladala ni haramu. Tunazungumza na Sheikh Sharifu Firdaus Al-Kadir atuambie yeye ambavyo anatazama kauli hii. Je, ni kweli Muislamu kupanda daladala ni haramu? Tunazungumza naye. Sheikh Sharifu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, nafahamu kwamba wewe ni miongoni mwa mashehe ambao wapo karibu na mitandao ya kijamii.
Ndio.
Kila linalotokea lazima ulipate kwa ajili ya kuweza kusema ukweli ama kuwajuza watu, kama sio kuwapa watu elimu. Kwa hakika umesikia kauli ambayo ilikuwa imezungumza siku kadhaa nyuma Sheikh Shafi, Muislamu kupanda daladala ni haramu. Ipi kauli yako kwenye hili? Karibu.
Kwanza alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, uhayikum bi tahiyatil islam wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hii ni salam na hii ni maamkizi ya amani. Ndugu zangu, Uislamu hakuna sala lililoachwa na hakuna dini iliyokuwa na taratibu na iliyoelekeza vizuri kama dini ya Kiislamu. Nimeulizwa nami nikaona ni mshangao, na mimi sina desturi ya kunujue kuna kusema na kuropokwa. Mimi siko na desturi ile ya kuropokwa kwamba unasema tu, na tuelewe hasa sisi ambao kwamba tunasikilizwa katika media na katika mitandao mbalimbali, kwamba ukitoa neno au speech kwamba kwanza iangalie uzito wa ile speech, kwamba ninaowafikishia, kwanza soma nyakati. Huyo aliyosema huyo nani jina lake ni nani, sitaki nimtaje. Huyo anayesema kwamba kupanda nini daladala haipo katika Uislamu, yeye ni mpandaji namba moja. Tuelewane, yeye ni mpandaji yani namba moja, unielewe vizuri.
Yeye ni mpandaji namba moja.
Hebu kwa hili jambo, hebu kwanza usiseme tulizungumzie kidini. Hivi kweli yani mimi Mungu akanitie motoni kwamba kwa sababu ya kupanda ni daladala kweli? Yani hebu tujiulize jamani, kupanda daladala tena, mimi nasema ni jambo ambalo linaruhusiwa kulifanya, ni jambo ambalo halina makosa, halina madhara yoyote. Tena wakina hata kama ni mwanamke umepanda unajisikia vibaya, huwezi kusimama kwa muda mrefu, hata mwanaume kama umjui si akukumbati, akubebe,
Ambebe kwenye daladala.
ambebe. Hata kama ni mwanaume hawezi kukua wala humjui, akubebe, kwa sababu dharura inaondoa sheria. Hivi kwa maisha yetu tuliyokuwa nao haya, unataka kuniambia kwamba kila mtu awe na gari la kwake, awe na gari la kwake? Haiwezekani. Hawe na bodaboda ya peke yake? Haiwezekani. Tena mimi mwenyewe niko na magari ya kutembelea, lakini siku nyingine napanda daladala.
Uogope ule uharamu.
Waharamu kwa wapi? Sijui haya ni madhehebu gani haya.
Ukisema madhehebu ya Imam Shafi yamekubali, madhehebu ya Hanbali yamekubali, tena lakini kuna baadhi ya madhehebu yamekataa. Hao ndio madhehebu ambayo tunasema kwamba ni madhehebu ambayo si sawa. Haiwezekani mtu apande daladala ati umwambie kwamba wewe dili na dunga dunga dunga. Hivi na hawa sijui ndugu zangu sijui wao wanawaza muda wote kupandisha hisia yani. Hivi kweli mtu anatoa, nataka uniambie ndugu zangu, utoke Kariakoo yale mafoleni unayojua unakaa katika foleni zaidi ya masaa mawili au saa moja, utakuwa na hisia za kudunda dunga?
Anasema kwenye daladala msipande, kuna wadunga dunga.
Watu wapa, mimi Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri nasema mpande daladala. Tena ukipanda daladala ukawa unavuta adhkari, kuna madhambi unafutiwa kwa sababu unakaa katika foleni. Ule muda ambao uko katika foleni, hebu utumie kumsabi Allah, ya Latif ya Latif, utasamehewa madhambi yako makubwa na madogo.
She mbona kama wewe ni Muislamu, Sheikh Sharif Firdaus Muislamu na Sheikh Shafi ni Muislamu. Kama mnakanganyana wenyewe kwa wenyewe hivi, watu watasemaje? Mbona kama Waislamu mmeanza kuvutana mashati hivi?
Uislamu tena hii ni katika aibu kubwa sana, ni katika aibu kubwa sana. Na huyu mimi mtu simfahamu, lau ningelikuwa namfahamu ningelimwambia hapa amekosea. Kama unavyonijua mimi siropokwi. Mimi ni mtu nilioenda straight, yani nimenyoka. Hili swala lipo nitakwambia lipo, halipo nitakwambia halipo. Yani watu we ingia kwanza kwenye comment watu wanavyomkataa. Watu wapande daladala, watu wapande, usije ukataa kupanda daladala ukatembea na mguu ukaleta udarueshi hapa kwamba mimi nafanya kazi Tandika, nimemsikia shehe anasema kule kutoka shehe katoka Mombasa huko kaja Tanzania, anasema kwamba kuambia watu kupanda daladala, ala kwamba na mimi nasisitiza hapo hapo. Nini wewe? Hao ashughulike na hao dunga dunga. Asishughulike kwamba kusubutu kusema tena kwamba watu kupanda daladala kwamba ni haramu. Viongozi wakubwa wenyewe wanapanda daladala. Utakunambia watu mimi, na hili nimelisema kwa sababu mimi nakusanya mikusanyiko ya watu katika dua na waumini wangu wengi wanatumia daladala kuja katika dua. Ina maana sasa kwamba watapanda nini?
Kwa maana wasije kwenye mkusanyiko.
Manake wanaogopa dhambi. Na sina uhakika na hiyo clip yake, sina uhakika kwamba kuna watu wanaweza wakaipokea. Wacha, yani kwamba wao waambie watu wasipande daladala na wasipande. Wewe umekuwa nani? Umesoma wapi? Wewe umesoma wapi? Umesomeshwa na nani? Kakusomesha nani wewe unayesema kwamba watu wakipanda daladala kwamba ni haramu, haipo katika Uislamu?
Lakini Sheikh Sharifu, kitendo cha wanawake na wanaume kukaa sehemu moja, kuunganika ama kugusana gusana, kama umo kwenye daladala, huoni kwamba ni kweli Sheikh Shafi inaweza kawa ipo sahihi kweli daladala ni haramu?
Wanawake na wanaume kuchanganyikana inategemea ni wapi. Watuletee, watutolee uanswari wao hapa. Maka kule, ushawahi kuangalia Maka? Wewe kwako una TV? Weka ile TV Maka uangalie kule. Maka wanachanganyikana wanaume na wanawake, tena ndani hawana nguo au ndani hawana hata chupi. Maka uruhusiwi kule kuwa na nguo ya ndani, unavaa tu shuka. Wanawake wako hapo, wanaume wako. Maka ardhi tukufu alipozikwa Bwana Mtume Muhammad. Leo hata mimi naona comment hizi mmesoma kwamba Sharifu anachanganyikana na wanawake. Yani hao sijui wenzetu wanawaza muda wote kusimamisha sijui au hisia zinawapanda muda wote kama kuku. Inategemea mwanaume na mwanamke kuchanganyikana katika sehemu gani. Haiwezekani ikafika time ya swala kwamba toswali mwanamke akatangulia mbele mwanaume akawa nyuma. Hiki ni kitu ambacho hakipo. Acheni kukalilishwa, acheni kuwasomesha watu namna hii. Tena namshukuru shekhe wangu, mwalimu wangu, Shekhe Walidi, shekhe mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Hili swali pia amelijibu vizuri alhamdulillah. Ili katika darasa lake kuna mabinti au binti anakuwa amekaa pale mbele amechanganyikana na wanaume. Watu wamecomment, wamejaribu kushambulia, wakasema swala hili alipo unachanganya wanaume na wanawake, kuchanganyikana katika swala jambo gani? Na hii ni vitu ambavyo sisi vinatuzoofisha mashehe. Sisi walinganiaji ni vitu ambavyo vinatufanya kwamba tuendelee kudrop, tuendelee kuwa chini, tuendelee kuwa ni negative. Tuna masala mazima tele ya kujadili kuhusu Uislamu wetu.
Kama kipindi hiki tuko katika sherehe za kusherekea miaka 10 ya Mufti Rais wa Uislamu Daktari Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana, makubwa aliyoyafanya, mengi aliyoyafanya. Leo sisi Waislamu tunataka tupige hatua, tunajadili maendeleo ya Uislamu katika ardhi yetu ya Tanzania, ardhi mkoa fulani na mkoa fulani, tuhakikishe kwamba kila mkoa tuna hospitali ya Kiislamu, tuna markazi ya Kiislamu. We leo unakuja kujadili masuala ya Muislamu kwamba kuna uharamu kupanda daladala. Tumeishiwa. Ndio maana hata wale mashekhe walipojaribu kusema kwamba masuala ya mwanamke kuingiliwa kinyume na maumbile, nikawaambia nani leo asiyojua kwamba ni haramu kumwingilia mwanamke kinyume na maumbile? Kwamba sisi mashekhe tumeishiwa, tumeanza kujadili vijambio. Hatari. Ni hatari katika hatari kubwa sana. Watu wapande daladala. Mimi nawaambia tena, mpande daladala. Ukipanda daladala unafutiwa madhambi madogo na makubwa. Labda tumpige hii atatuelewa.
Ukipanda daladala
Unafutiwa madhambi. Yaani ukipanda katika daladala, ukiwa ndani ya daladala, ile foleni yako, ule muda ambao uko ndani ya daladala, chukua tasbihi yako namna hii, astaghfirullah wa atubu ilayhi, astaghfirullah wa atubu ilayhi, astaghfirullah wa atubu ilayhi. Kutoka hapa Mbagala tulipo mpaka Kariakoo ushafutiwa dhambi. Ukipanda daladala yako kachukua tasbihi yako kama hii, kutoka kwa Azizi Ali mpaka Gongo la Mboto, astaghfirullah, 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 ushafutiwa.
Hiyo ni ndani ya daladala.
Sababu umekaa hauna shughuli. Au utachukua simu yako utaweka Qur'ani, unasoma Qur'ani, utaweka adhkari, utaweka nini, unasoma mpaka pale unapofika tayari ushafutiwa dhambi zako, kwa sababu Mwenyezi Mungu umemtaja au unamswalia Mtume, Allahumma salli ala Muhammad rabbi salli, taratibu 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 mpaka unafika, madhambi yatakuwa tayari yamefutika.
Tumalizie kauli yako ya mwisho, kupanda daladala ni haramu ama sio haramu?
Ndio. Kupanda daladala sio haram na watu wapande. Tena ukishapanda ndani ya daladala, hata kama wewe ni mwanamke umemkuta mwanaume unamjua humjui, huwezi kusimama kwa muda mrefu, labda una matatizo, sheria inakuambia akubebe, akupakate, akuweke mapajani, sababu si dharura hiyo. Maswala ya kusema kupanda daladala ni uongo, ni haram, huo ni uongo, ni uongo, ni uongo. Na huyo anayesema kwamba kupanda daladala ni haramu, yeye ni mpandaji namba 1, hata gari la ST hana.
Sheikh, kwa wale ambao wanakutazama kila kukicha lakini hawafahamu wapi ambapo unaweza kukupata, tuambie, alafu kama kuna namba za simu ambazo mtu anaweza kupiga moja kwa moja ambazo utapokea wewe mwenyewe. Malalamiko yamekuwa ni mengi, watu wanapiga simu hupokei, muda mwingine wanatuma ujumbe WhatsApp hujibu. Namba hiyo ni ipi ambayo ipo mikononi mwako kwa sasa?
Muda mwingi mimi nakuwa busy. Kwanza samahani sana wale ambao mnanipigia simu sipokei. Time nyingi nakuwa niko busy sababu ya harakati zetu za dhikr. Unajua sisi ni watu wa dhikr, watu wa dua, tunakuwa busy sana katika visomo na watu mbalimbali katika huduma hizi za kuwahudumia watu, madawa nini, alhamdulillah. Nambari zangu za namna kuniweza kunipata ni hizo 0689 360148. Lakini mtu yoyote aliyokuwa katika ardhi ya Dar es Salaam Tanzania, ukiwa ardhi ya Dar es Salaam, ukifika ardhi ya Mbagala pale, panda magari yanayokuja Vikindu, mwambie kondakta nitelemshe Kongowe kituo cha dua. Kongowe kituo cha dua. Nipo kila siku ofisini kuanzia majira ya subhi na mapema baada ya swala ya subhi, bi maana saa 10. Foleni inakuwa ni kubwa. Njoo tukae tuyajenge, njoo tukae tukupe njia, njoo tukae tukuelekeze kitu gani na kitu gani uweze kukifanya, ili mradi upate uweze kujiprotect, upate protection, uweze kuprotect mwili wako, uweze kuprotect riziki zako, uweze kuprotect ndoa yako, upate ulinzi kwamba unapata pesa hazikai, mitihani unakaa uishi katika ndoa. Hii inakuwa ni mitihani mikubwa sana.
Jazakallahu khairan.